Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi lamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni alajazu walkasalu au alajizu walkasalu. Ni mada mpya kabisa ambayo ina unwan kushindwa na uvivu, yani kushindwa kufanya jambo ambalo linawezekana kufanyika, lakini ima kwa uzembe ukawashindwa kulifanya na uvivu. Almuslimu la yajazu wala yaksalu, Muislamu wa kweli na yule mwenye imani ya uhakika hashindwi kuyafanya majambo yenye kuwezekana, wala hawi mvivu kusimamia shughuli zake. Bali yahzimu wa yanshatu, bali Muislamu anafanya, anaazimia na anakuwa na juhudi na anakuwa mchangamfu katika kuliendea jambo lake. Wayamalu wa yahrisu, na anafanya kazi zake kwa ufanisi wa hali ya juu na pupa. Idhil ajizu walkasalu khuluqani dhamimani, kwani kushindwa shindwa kufanyia majambo yako kwa uzembe na uvivu ni tabia mbili zenye kutukanisha. Istaadha minhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alijikinga nazo Bwana wa mabwana mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fakathiran ma kana yaqul, mara nyingi mtume alikuwa akisema akiomba dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min alajzi walkasali waljubni walhirami walbukhli. Na katika swigha nyingine ya dua hii inasema, Allahumma inni a'udhu bika min alajzi walkasali wa a'udhu bika min aljubni walbukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahari rijal. E Mwenyezi Mungu, hakika ya mimi najikinga kwako kunako kushindwa na uvivu, ile alajiz walkasal, waljubuni walbukhli, na ninajikinga kwako kuna kuoga, mtu unakuwa muoga kupitiliza, hata katika jambo au mahala ambapo hapastahiki wewe kuwa muoga, lakini unakuwa muoga. Hata kwenda kudai haki zako unakuwa muoga, hata kusimamia familia yako unakuwa muoga, hata kuisema haki hata kwa mtu mdogo tu ambaye labda umemzaa mwenyewe au ni yuko katika milki yako kama mkeo, unakuwa muoga. Walbukhli, na ubakhili wa kupitiliza. Tumekatazwa kuwa na ubakhili wa kupitiliza. Wattaqu shuha, ogopeni ubakhili. Ubakhili ulishawaangamiza wa kabla yenu, kwa hiyo na ubakhili umekatazwa. Wa min ghalabati daini, na vile vile unaomba Mwenyezi Mungu akukinge kushindwa kulipa deni. Ni aibu sana, deni ni kitu kizito. Mtume anasema ad-dainu hamu bil-laili wa madhallatu bin-nahar, deni ni pupa, usiku hapalaliki, unakuwa na pupa ya hali ya juu, ghamu, huzni kubwa inakupata. Lakini wa madhallatu bin-nahari, na mchana nako ni udhalili, mpaka watafuta njia ambazo mdai si njia ambazo hupita, au waswali misikiti ambapo mdai wako hasalii misikiti ile. Yani kila pale ambapo wahisi mdai wako ndiyo maeneo anayoyazoeazoea, basi wewe wayaepuka kwa sababu ya deni. Ni madhila mchana kutwa. Wa qahari rijal, na kutezwa nguvu na wanaume, watu ambao wote mnaitwa rijal, wanaume, lakini anakuteza nguvu na kuamrisha katika majambo ambayo wala si ya kuamrishwa wewe, lakini kwa sababu ya maguvu yake basi anakutumisha na kukutumikisha katika mambo ambayo hayafai wewe kuyasimamia. Haya yote Mtume alikuwa akiyaombea dua, lakini katika dua hii nyingine anasema walharam, na utu uzima wa kupitiliza, ukikongwe, yani unakuwa umezeeka mpaka huna maana. Basi Allah pia analiombea dua hilo, Lisikufike. Wa naudhu billahi taala min dhalika, Allah tuepushe. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tunaanza nayo katika mada yetu mpya. Allah subhanahu wa ta'ala atupe kheri, atupe nguvu kufanya kazi zetu, atuondoe katika uvivu na pia atukinge katika haya ambayo Mtume kayaombea dua. Wa shukran ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.